The CORD presidential candidacy is not automatic to any of the three principals. Wetangula said that the coalition can only be strengthened through advocating of internal democracy that will see the best candidate take the presidential ticket. Wetangula spoke in Busia during the homecoming ceremony of KNUT Busia Branch Executive Secretary Mark Oseno.
Tunamuomba ndugu yetu Raila aturudishie mkono. Hiyo sio kuharibu CORD. Mimi niko CORD, nitabaki CORD. ODM, Wiper na Ford Kenya hatutatengana, lakini lazima tubishane kwa udemokrasia na usawa. Mimi nitaendelea kusisitiza ya kwamba nyinyi ndugu zangu, kila mmoja wenu ashike kipande yake na kadi ya kura. Nataka tukifika 2017, baada ya kurekebisha IEBC na nyinyi nyote mmechukua kura zenu, msimame nyuma yetu kama viongozi wenu.
17 ikifika, Mluhya lazima akuwe kwa debe ya presidency. Tuko pamoja.
CORD, sisi tulikuwa na pre-election negotiation on how to share power where if CORD takes over government. Kalonzo utachukua hii, Wetangula na hii na group yako. But after we lost the elections, we have never had a post-election negotiation. Na tukamwambia hii kitu usipofanya mapema, you have created a very vague situation. Hiyo, that was one of the agenda tulikuwa tunataka kuongea na Raila.